Karibu tuzungumze na Mama Manji, tueleze tu hali ya hewa ya Rwanda ilikuwaje, lakini leo wanarejea hapa Azam Complex Chamazi, mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club. Mama Manji, vipi?
Safi hali.
Safi za Rwanda, maokoto ya huku
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Maokoto alikuwa kibao. Nimeenda na jezi, nimerudi sina jezi, nimerudi na pisi 10 tu. Kwenye pisi 660.
Rwanda wameipokea Young Africans vizuri.
Yani Rwanda ogopa. Rwanda kwa mwanzo mwisho. Tumefika Rwanda, mimi nitakuwa natamani niishi huko huko.
Kwa nini?
Yani nimependa tu mazingira yao wasafi, maisha yao mazuri, wakarimu. Tukipita mtaani wenyewe wanatupenda, wanatuchangamkia, wananunua jezi. Tumekaa tumefika guest, yani wenye guest hawataki kulala, wanataka wapige na sisi story. Yani tunashukuru sana.
Maisha yalikuwa mazuri, ni kama vile mlikuwa mpo nyumbani.
Yani maisha yalikuwa mazuri kuanzia tunaondoka hapa mpaka tunafika Rwanda mpaka tunarudi, maisha mazuri.
Young Africans ilijana ilitawala.
Nakwambia yani tunamshukuru rais wetu kijana. Tunamshukuru sana sana sana. Yani kwa kweli yule rais Mwenyezi Mungu amuongezee muda. Yeye na jopo lake lote alikuwepo nalo. Kazi aliyoifanya ni kubwa mno, hatukutegemea. Namshukuru kwanza na Ally Kamwe kwa kutuhamasisha tukaenda kibao. Maana kulikuwa na gari, mimi nimehesabu mwenyewe kwa macho yangu, sio kusimuliwa na mtu. Costa zilikuwa 120.
Costa za Young Africans.
120, na zingine zilikuwa zinatoka mpaka Kongo. Zimekuja pale, zinatoka kwa kina Saido. Zimekuja pale, ndo nimeona yes, kweli Yanga iko vizuri. Private kando usiseme. Wakongo wengi, Wanyarwanda wengi. Yani kwa kweli ilikuwa ramu starehe. Tulikuwa kama sijui tuko wapi.
Mmerejea Dar es Salaam, sasa ni wakati wa ligi kuu ya NBC. Namungo leo mnamwambiaje hapa?
Namungo hana jipya kwa sababu Namungo mimi kwa nani wake yule, kwa Kaze. Kaze alishafungwa na Mbeya City. Akapigiwa simu na Nabi badilisha kikosi. Kwa hivyo mtu kama wewe, mtu paka yuko nyumbani ndo anakuambia badilisha kikosi. Sasa huyo huyo kocha mimi nampiga leo goli 7. Yani Kaze hamna kitu pale. Kaze hamna kitu.
Ndugu yenu lakini
Kama ndugu yetu, lakini anatujua undugu kwenye mpira hamna.
wow. Hata kama aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Young Africans, nyie mnamwambiaje?
Sisi tunamwambia hivi. Hii Yanga tofauti na Yanga ya Nabi. Hii ni ya kiwango, iko juu zaidi.
Kama vile nawafahamu Young Africans kwa sababu alishawahi kuwa kocha msaidizi, hamhofii hilo?
Sisi Nabi ni nani, Kaze nakwambiaje, Kaze tunamjua. Tumeenda kucheza na Mbeya City, tumepigwa goli 3. Bila kupiga simu Nabi ilikuwa ishatoka. Nabi ndo kapiga simu, mbadilishe fulani toa fulani toa fulani. Sasa mpaka unafundishwa huyo kocha. Mbona unielewi? Huyo sio kocha. Kocha alikuwa ni Nabi, ndio alikuwa anatakiwa nimuogope mimi, ndio angekuwa kwenye timu ile. Lakini yule mpaka anachukua maelekezo ya Nabi. Si pale Mbeya tulifungwa na Mbeya City 3, alafu tukaja tukazirudisha zote. Sasa leo nampiga 7-8.
5G na hama kwenda 7.
Nakwambia 5G leo sitaki. Sitaki kabisa tena, nasikia wale wana goli moja tu. Wana pointi moja, sijui wana goli moja. Wana pointi moja. Leo namfunga magoli mengi. Nataka nifundishe adabu kusema mimi umetoka kwenye timu kubwa umeenda kwenye timu ndogo. Yeah.
Kitu gani umekimisi kwenye Yanga yako hii hasa kwenye ligi kuu?
Magoli, magoli. Yaani namshukuru sana engineer, alikuwa na pressure miaka ya nyuma, amba kabla hajaingia engineer pressure yangu imeisha. Angalia nilivyonenepa. Ukiangalia picha haina pressure.
Yanga hii haina pressure.
Angalia miaka ya nyuma nilivyokuwa nimekonda. Lakini sasa hivi nina raha, nimenenepa. Wewe ni ajabu Mama Manji, kwani nina mwili huu? Haki ya Mungu engineer, Mwenyezi Mungu amjalie na jopo lake lote. Na waombea usiku na mchana. Kwenye sala zangu nilikuwa naomba usiku. Lazima nimwombee na yeye. Naombea na jopo lake lote naliombea. Mwenyezi Mungu amzidi kumsaidia aishi miaka 35 kwenye Yanga.
Hapa Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki.
Achana nao watu hatari sana. Hatari sana watu, achana nao hatari sana. Wenyewe yani dunia inajua. Dunia inajua.
Unajua watoto
Inawajua wale watoto, inawajua. Kama Ulaya mpaka wanajadili. Hujaona Ulaya wakijadili?
wakijadili Young Africans,
Wanaijadili. Sasa hivi ndio timu ambayo iko Afrika iliyobaki peke yake Tanzania.
kuta mgumu wa Ibra Baka Mwamnyeto.
Ukuta, yani achana nao watoto, ogopa sana. Ni watoto ambao kwa kweli tunamshukuru sana engineer kwa kutuletea watoto wazuri. Mwenyezi Mungu ambariki na jopo lake lote.
Na tuko naye pamoja mwanzo mwisho.
Wapinzani unawaambiaje kwenye ligi?
Wapinzani hawana jipya. Wapinzani mimi nataka niwaambie hivi, nimewapa jina kuanzia sasa hivi. Wanaitwa Alimachifupa.
Kwa nini Alima Chifupa?
Si alikuwa viti maalum? Viti maalum, si unajua tena aliteuliwa, ndio mwanamke wa kwanza kuteuliwa katika Tanzania hii kwa viti maalum. Na wenyewe mara nyingi si hawafunga wanani kutoka mwaka jana tunawabeba mbeleko mgongoni, tunawapeleka kwenda kucheza. Kwa hivyo kama tunawabeba alafu wanaenda kucheza kwenye hiyo nani ambayo wanacheza, wale wanaitwa viti maalum.
Wao ni viti maalum.
Viti maalum. Siseme sijui Simba, wanaitwa viti maalum. Sisi kuanzia sasa hivi tunaita viti maalum. Simba ni viti maalum.
Leo ushindi uko pale pale.
Kama kawaida goli 7-5 kwetu, Kaze lazima tumpige, lazima tumkande, Kaze tunamjua.
Lazima mvukane.
Lazima tumkande leo.
Shukrani sana mama.
Asante mwanangu.